Mtazamaji wa Global TV, leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 27 hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo yanafanyika maadhimisho ya siku ya wajasiriamali duniani, ambapo wajasiriamali mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kujifunza na kukutana na wajasiriamali wengine, kupeana michongo ya hapa na pale. Na uzuri ni kwamba kaa na mimi uweze kufahamu kila kinachoendelea. Tunazungumza na baadhi ya watu ili kujua mambo mengi usiyoyafahamu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi, na hii ni Global TV. Nimemwona Softena nikaona tupige naye story. Dada yetu Softena, mambo vipi?
Poa.
Uko mzuka?
Asante.
Nasema uko ng'ari ng'ari.
Wacha we.
Unapendeza.
Kwa heka hizi za wajasiriamali inapendezaje ndugu yangu?
Kama hivyo ambavyo unaonekana hapa.
Asante, japo naona sawa, nashukuru.
Siku kama ya leo kwako inakuwaje kwa upande wa wewe mama, lakini pia ni mjasiriamali, mpambanaji?
Ni siku nzuri kwa sababu inatukutanisha na fursa mbalimbali. Kama mnavyoona kuna viongozi mbalimbali, kuna taasisi mbalimbali ambazo zinatoa sapoti kwetu wajasiriamali. Kwa hiyo ni siku nzuri sana kwetu wajasiriamali.
Na ni kitu gani ambacho umejifunza sasa leo hapa Mlimani?
Mimi nilichojifunza kwa leo, nimejifunza vingi kwa sababu tumekutana na wajasiriamali wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, viongozi wetu wametufundisha mengi. Yaani kiujumla niliyojifunza leo wala hayahesabiki. Ni mengi sana, lakini pia nimejifunza kwamba ujasiriamali unalipa. Nimeona watu wengine nimekutana nao miaka ya nyuma walikuwa chini sana, sasa hivi wameinuka. Kwa hiyo nimejifunza vingi na ninaona nitoe rai kwa wengine kutokukata tamaa. Nimejifunza kutokukata tamaa na kuwa na nidhamu. Nidhamu ya kile ambacho nakifanya. Nimejifunza mengi kwa kweli.
Kuna wale wakina mama ambao bado wako majumbani wanasubiria kuletewa tu, wanaokuwa mama wa nyumbani ambao wanataka kujishughulisha na masuala mazima ya ujasiriamali na vitu kama hivyo. Natamani uwaambie nini baada ya mafunzo ya siku ya leo, lakini vile ambavyo umekutana na connection tofauti tofauti, kwa maana akina baba na wakina mama kukutana pamoja, lakini pia kupata mafunzo maalum kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya ujasiriamali.
Mimi nawaambia kina mama waache kulala, waamke. Hata kama waanzie walipo. Yaani anzia ulipo sasa. Usiseme huna mtaji. Hicho ulicho nacho anza nacho. Tusitafute visingizio. Fanya kazi kwa nidhamu, mafanikio utayaona. Usisubiri tu kuletewa kama njiwa. Ndio maana mwisho wa siku wanaishia kudhalilika, wanaishia kunyanyaswa kwa sababu wanaonekana si lolote, si chochote. Wafanye kazi. Wakifanya kazi maisha yapo, fedha zipo. Wafanye tu kwa uhalali na kujiamini na bila kukata tamaa na pia nidhamu.
Wewe wakati unaanza kazi hii ya ujasiriamali mdogo mdogo, ilikuwaje kwa mtu ambaye anataka kupita njia alizopita Softena?
Haikuwa rahisi sana, lakini nilichojifunza ni kuto kukata tamaa. Mambo yalikuwa magumu kule mwanzo. Kwanza unaonekana umechanganyikiwa. Unajua mimi nilikuwa mtumishi wa umma. Sasa unapokuwa mtumishi alafu unaingia kwenye ujasiriamali, ghafla unaanza kutengeneza sabuni, wanakuona kama umechanganyikiwa kwa sababu dhana ya wengi wanaamini kama walikuwa wanaamini kipindi hicho mimi naanza ujasiriamali, wanaamini ujasiriamali ni fani ya watu ambao hawakusoma, ni fani ya watu ambao hawana elimu. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni mtumishi wa umma alafu unaamua kuingia kwenye ujasiriamali, maneno yanakuwa mengi. Kwanza wanahisi umechanganyikiwa, wengine wanahisi umelogwa. Yaani maneno yanakuwa mengi, na walisema nimerogwa, wakasema nimechanganyikiwa, lakini mwisho wa siku nadhani mafanikio yangu wameyaona na wanatamani na wao kwa sasa kuingia. Kwa hiyo maneno yanakuwa mengi, biashara inakuwa ngumu kwa sababu huwezi kuanza ujasiriamali leo na ukapata wateja leo. Nani anakuamini? Kwa hiyo ile kutengeneza imani ni hatua mojawapo. Kwa hiyo ndio hapo unakabiliana na mengi. Pia kuna wahuni mtaani wanajaza wenzao sumu. Kwa mfano mimi nakumbuka niliwahi kukamatwa na maaskari, walinivamia nyumbani na niko ofisini kwangu nikiwa nazalisha bidhaa, wakanikamata usiku wa manane. Wakanikamata wakanipeleka. Hiki tu wanarudia na naamini inanufaisha wajasiriamali wengine ambao wamejificha ndani. Nilivamiwa na maaskari wakanikamata, wakanipeleka, nikalala mahabusu siku kadhaa. Ila waliokuja kunitoa mahabusu ni TBS. Baada ya kuja kuona kwamba huyu anayezalisha bidhaa kiharamu ni nani, wakafika mpaka kiwandani kwangu, wakaangalia, wakasema mbona bidhaa hizi ni salama, huyu tumsaidie, tumuoneshe njia. Wakanifungulia njia TBS, wakanipeleka SIDO, nikafunguliwa njia, wakasema bidhaa hizi ni safi, tumuwezeshe. Wakaniwezesha.
Kwa kunipa support. Japo kiukweli mzigo wangu ulichukuliwa nikaanza alifu na kijiti. Lakini nawashukuru SIDO, walinishika mkono, wakani support, wakanitia moyo, nikaweza kuanza tena moja baada ya kunyang'anywa hata kile kidogo nilichokuwa nacho. Ilinikosti sana, lakini imenifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo nilijifunza kwamba tusikae kimya. Wajasiriamali tusikae kimya. Unapozalisha kitu, nenda mwenyewe TBS, nenda SIDO, nenda kawaambie kwamba nafanya kitu fulani. Usifanye tu kwa kujificha ukahisi una hatia. Kwa mfano nilivyokuwa natengeneza hizi dawa nilihisi ni hatia, lakini kumbe serikali yangu inanisupport na inakubali ni hicho kitu, kwa sababu bidhaa nyingi zimekuwa zinaingia kutoka China, zinaingia kutoka Turkey, zinaingia kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaweza kufanya. Kwa hiyo nilipoonekana nafanya, mimi nilihisi nakosea kwamba kwa nini nizalishe products, nikaona kama ni makosa. Lakini kumbe serikali yangu inajali, inaona ni haki kufanya hivi. Madhali bidhaa ni asili, hazina madhara yote kwa mtumiaji na zina matokeo. Basi serikali yangu ikaniambia endelea, TBS wakaniruhusu, wakaniambia kama kweli hazina kemikali na kama kweli zina matokeo mazuri, Softena songa mbele. Nikasonga mbele na hapa nimefika sasa hivi, nashukuru mambo yanaenda, tunapambana hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu mambo ndi yako bayana na ninafanya kwa kujiamini hivyo. Kwa hiyo kuto kukata tamaa, ila ule mwanzo haukuwa mwepesi, mwanzo ulikuwa mgumu sana. Usipokuwa na roho ngumu, ukajua unachokifanya na ukawa na passion na kile unachokifanya, unaweza usipige hatua na unaweza usifike popote. Kwa hiyo ilinisumbua sana kule nyuma, lakini sasa hivi niko naserereka, nalipa kodi vizuri, ninajiamini, popote natamba kwamba mimi ni Softena, nafanya hiki kwa kujiamini, tofauti na huko nyuma nilikuwa nafanya kwa kificho. Kwa hiyo wajasiriamali wajitokeze, mambo si mepesi mwanzo, lakini baadaye utajivunia kile unachokifanya.
Ilikuvunja moyo kiasi gani baada ya mzigo wako kuchukuliwa na wewe kulala lock up siku 3 mpaka pale SIDO alipokuja kukutetea?
Haikuwa rahisi, ili nilazimu kuuza gari yangu kwa sababu nilikosa mtaji wote uliondoka.
Uliuza mpaka gari.
Ilibidi niuze gari yangu nipate tena mtaji, na sikuuza gari kwa kupenda, na haikuwa rahisi kupata mteja kwa sababu tayari nilikuwa nimepokea oda za wateja, mzigo unatakiwa kwenda, ghafla mzigo wote umeondoka na pesa za wateja nimezipokea. Sina mzigo wa kuwapa, maana ilikuwa ghafla tu kama ndoto. Mzigo wote ukachukuliwa. Nawaza nipate wapi pesa niweze kwa sababu sina hela. Unaona, nianze kutafuta pesa ya kuchangisha, niweze kutengeneza tena bidhaa, wateja wangu waweze kupata huduma. Haikuwa rahisi. Kwa hiyo ilibidi nitafute kwanza nilitaka niweke mali yangu rehani, niweke gari rehani, niweke chochote mali ninayomiliki mimi rehani, mtu hata nikopeshe. Ila sikukopeshwa, sikupata kunikopesha. Nikatafuta mteja wa gari anunue gari yangu, lakini ilikuwa ngumu kupata mteja kwa sababu sio rahisi tu kunyanyuka na kusema mimi nauza gari ukapata mteja. Nakumbuka nilikuwa sehemu moja nimekaa tu, akatokea mwanajeshi alikuwa anakuja kula. Akaniona nimekaa tu kinyonge, akanisalimia, nikaanza kumlilia, nikamuomba, nikamwambia kaka, naomba nunua gari yangu. Akanambia, hey, unaomba ninunue gari? Mimi sijakwambia nahitaji gari dada. Nikamwambia mimi nina gari kadi hii hapa, gari ile pale, nzuri kabisa, iko katika hali nzuri. Ile gari kwa wastani ilikuwa kama milioni 20, lakini nilimwambia naomba milioni 5 tu. Naomba kama una milioni 5 nipe, niweze kuanzisha kuinua tena biashara yangu. Limenitokea moja mbili. Yule kaka alikubali. Alikubali. Na hapo ni baada ya kuteseka sana hapo nyuma. Yule kaka alikubali, akaenda na mimi mpaka benki ya Zanzibar, benki ya Zanzibar. Yes. Akatoa milioni 5, nikamkabidhi gari. Ilikuwa ni gari mpya nzuri sana, thamani yake sio chini ya milioni 20 kwa wakati huo, na ningeiuza kwa, yani kama ningepoteza sana milioni 18, lakini niliuza kwa milioni 5 tu.
Pole sana. Natamani kufahamu ni kwa nini sasa polisi hawakukupa mzigo wako na TBS walikuja kukusaidia pamoja na SIDO.
Waliochukua mzigo wangu sio polisi. Polisi wao walinikamata. Kwa hiyo ilibidi nikaambiwa wewe nenda. Kuna mtu alinishauri, namshukuru sana yule mtu. Akaniambia nenda kakae mahabusu, utapata haki zako. Nikasema haki gani tena? Kwa hiyo nikakaa mahabusu kweli kwa hofu, kwa sababu sikuwa na fedha. Ningekuwa nayo ningelipa, lakini sikuwa nayo. Fedha mkononi ya kulipa ile rushwa sikuwa nayo. Nimekaa mahabusu nikaja kutolewa. Na kwanza nikaambiwa kama huna pesa tunakuletea wenye mamlaka, taasisi zenye mamlaka. Kuna TBS, kuna TRA, Kuna sijui kwanza kuna watu walikuwa wameenda kusema pia mimi sio Mtanzania, kwa hiyo nilikuwa natakiwa pia kuletewa watu wa uhamiaji. Kwa hiyo niliambiwa naletewa taasisi nyingi sana kama sitowapoza kwa pesa kidogo. Mimi nikamwambia pesa sina. Kiukweli ilinishtua kusikia naletewa taasisi zote hizo. Na waliletwa, waliniletea TBS, wakaniletea watu wa TRA, wakaniletea watu kibao pale na watu wa mamlaka sijui hivyo. Walipofika pale wakataka kwenda kuona kwanza hicho kiwanda kinachozungumziwa ambacho kinaendeshwa, kiwanda bubu. Huyu anayezalisha bidhaa huyu hapa, twende. Nikapelekwa na defender mpaka kiwandani kwangu, walikuwa wamefunga pale, wameweka kiwanda changu kizuizini. Nikapelekwa, wakaingia ndani TBS pamoja na TBS ndo waliingia, SIDO ilikuwa bado. TBS walivyoingia, namkumbuka mdada mmoja yuko pale TBS, nimemsahau jina, alikuwa miongoni mwa wale waliokuja kunikamata pamoja na maaskari kadhaa. Walipofika pale ndo wakasema, mbona huyu ni mjasiriamali mdogo, sijaona mtu, kwani wewe unazalishaje hizi bidhaa? Yule mdada akawa ananihoji, hii sabuni unatengenezaje? Hiki unatengenezaje? Nikawa najieleza ninavyotengeneza. Basi akaangalia akasema, mbona huyu ana shida? Huyu ni mjasiriamali mdogo, anatakiwa kusapotiwa, ashikwe mkono afike mbali. Wakati huo mimi nimeshika roho na mkono. Namuomba Mwenyezi Mungu wasione bidhaa yangu ambayo nahisi hiyo ndio ingenipeleka jela. Nikawa najua hii nikikamatwa naenda jela, kwa sababu nilikuwa najua ni kosa. Basi yule dada akipita pita akaona, akaichukua akaniambia, nini hiki? Nilipasuka moyo nikajua leo naenda kufungwa. Ananiambia, umejifunzia wapi kutengeneza? Na nani anakupa hizi bidhaa? Nikamwambia natengeneza tu peke yangu. Unatengenezaje? Nikamueleza. Akaniambia, una uhakika unatengeneza hivyo? Maana tunaichukua tunaenda kuipima. Nikamwambia na uhakika. Akaniambia kama umetia kemikali humu au umetia chochote ambacho ni hatari kwa afya ya mwanadamu, hunusuriki na hii kesi. Nikamwambia kiukweli sijatia chochote zaidi ya hivyo nilivyokuambia. Na je, inafanya kazi? Nikamwambia iko vizuri. Akaniambia ngoja tuchukue huu mzigo tukaupime. Kwa hiyo akachukua mzigo wangu wote store. Zilikuwepo sabuni nyingi sana, kila kitu walichukua, vyote wakachukua. Wapeleke, wakaniambia wanaenda kupima, wakishajihakikishia usalama wake watanirudishia ili niweze kuendelea na biashara. Wakachukua TBS wakaondoka na ule mzigo. Walikuja na gari kadhaa wakapakia mzigo wangu, mali yangu yote wakaondoa. Kwa hiyo nikabaki sifuri. Lakini nikaamini ndani ya wiki moja nitapata, wakishapima si watarudisha. Kiukweli walipima, wakanipa majibu, wakaniambia tumegundua bidhaa zina shida, unaweza kuendelea kuzalisha, lakini mzigo wako tutakurudishia. Nimesubiri wiki moja, wiki mbili, tatu, huku nadaiwa, wateja wananidai mizigo mimi sina. Mbona sirudishiwi mzigo? Mara ikaanza kuingia wengine wanajitokeza mle mle, wanakuja kichini chini, tupatie kiasi fulani tukupatie mzigo wako na nini. Kidogo ndo mdada mmoja pale pale TBS akanihakikishia, akaniambia mzigo wako uliibiwa, haupo. Tuliweka kweli pale, lakini bahati mbaya umeibiwa. Lakini mimi nimshukuru Mungu nimetoka salama. Polisi waliniambia nitapewa kesi ya uhujumu uchumi, sijapewa. Waliniambia nitawekwa ndani, nitafungwa, sijafungwa. Mimi nikamshukuru Mungu, nikasema kama ya uhujumu uchumi sijapewa, kufungwa sijafungwa, nimepata tu hasara ya kuchukuliwa mzigo wangu, basi nitaanza tena moja. Kama Mungu alinitoa kule mwanzo akanifikisha hapa, anaweza kunitoa hapa akanifikisha mbele zaidi. Ndo nikaanza nikawaza sasa niuze nini? Sina cha kuuza. Nikiangalia nina gari, nikasema hii gari hii ndo nitakayoiuza na mtaji wake nitaendeleza biashara na nitafika tena. Kwa hiyo ndicho nilichokifanya, nikauza gari na namshukuru yule mwanajeshi. Yaani nilimuuzia gari nikamshukuru, kwa sababu nilitafuta kweli wateja nikakosa. Nilitafuta sana, niwapa madalali wamehangaisha gari haipati mteja. Yule mwanajeshi akakubali kununua kwa bei ya kutupa. Yaani niliitupa ile gari. Lakini nashukuru Mungu nilikuja kurudi tena katika nafasi yangu, biashara zikaenda vizuri, maisha yakaenda vizuri, magari yakapatikana mengine, kila kitu kikaenda sawa. Kwa hiyo yalikuwa ni mapito ambayo yameweza kunifikisha hapa, na naamini nitafika mbali zaidi, kwa sababu kukata tamaa kwangu huwa ni mwiko. Yaani huwa sikati tamaa, ni mtu wa kupambana sana, kukipambania kile ninachokiamini.
Hongera sana Softena, mwanamke wa nguvu, mwanamke mpambanaji, mjasiriamali wa mfano. Natamani useme na wanawake ambao huwa wanakata tamaa mapema wanapokuwa wanatafuta tobo la kuweza kutoboa kwenye maisha.
Wasikate tamaa mapema, kwa sababu mwisho wa siku hakuna atakayekuja kukutetea zaidi yako wewe. Wewe ndiye mtetezi namba moja wa maisha yako. Kwa hiyo huna sababu ya kukata tamaa. Changamoto ukipitia ni mwanzo. Mie huwa naamini kwamba ukiona giza limezidi ni mapambazuko tayari. Mimi hata leo nikakutana na changamoto kubwa ambayo imeniacha bado hai. Yaani nikapita mtihani ambao umeniachia pumzi. Naamini hilo ni daraja la kuvuka ng'ambo. Huwa nakaza buti, nafunga mkanda, najua hapa kesho yangu ni njema kuliko leo yangu. Kwa hiyo sikuwahi kukata tamaa.
Kwa hiyo ukiona giza limezidi, mapambazuko yamekaribia. Ukiona tope limezidi, mvua imekaribia kuisha. Ukiona mvua imezidi, basi inakaribia kuisha. Jua likiwaka sana, masika iko karibu. Kwa hiyo siku zote usikate tamaa unapopitia changamoto. Changamoto ni ufunguo wa mafanikio. Hakuna mafanikio bila changamoto. Changamoto zikija zinakufungulia mengi mazuri. Zile huwa ni kama kafara. Kitokea jambo limepita, yale ni makafara. Kuna mazuri mengi yanakuja. Mungu anakupima, anataka kukupa kilicho bora zaidi. Kwa lazima akupitishe kwenye moto ili uweze kuwa strong zaidi ya ulivyokuwa awali.
Maisha yakoje kwa sasa baada ya kupitia changamoto zote hizo, kwa mtu anayekusikiliza na anayekuona kama kioo chake sasa hivi?
Maisha ni mazuri. Maisha ni mazuri kwa sababu kama unavyoona imefika hatua hata nimejiamini kujiweka public. Nimejiamini kujiweka public. Imefika hatua hiyo. Kwa sababu kwa mwanzo nilikuwa naishi kama digidigi. Nilikuwa najificha kama digidigi. Kwa sababu unatengeneza kitu, huna vibali, huna leseni, mamlaka hazikutambui, serikali yani unajihisi kama mwizi. Kwa hiyo unaogopa hata kujiposti, hata kujitangaza unaogopa. Nakumbuka mwaka fulani nilipata fursa ya kuwa exposed, yani kutambulishwa kwa waziri mkuu kwamba huyo ni mjasiriamali wetu anafanya nini. Nilikataa. Nilimwambia Sido bado siwezi, kwa sababu hata waziri mkuu akisema huyu ni mjasiriamali wetu, tutapata wateja wengi. Nitawauzia nini? Sina uwezo. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu, mzigo upo wa kutosha store, uzalishaji unaendelea, mtaji upo wa kutosha, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sasa, mimi naona kama mambo ni mazuri, ndio maana hata nimeweza kujiweka wazi. Mimi nimefanya biashara miaka 9. Hakuna mtu anayejua sura yangu. Wateja wangu wanaijua SOFTENA kwamba ni sabuni, ni mafuta, ni dawa, ni nini, lakini hawamjui SOFTENA. Mimi najua madawa sana, nimejaliwa huo uwezo. Najua dawa nyingi na bidhaa zangu zote ni dawa. Mwenye melasma atapona, mwenye pumu ya ngozi atapona, mwenye hiki atapona. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu natoa tiba siku nyingi, lakini nilikuwa sithubutu kujionesha. Lakini umefika wakati sasa hivi najionesha, watu wamenijua. Nimekaa miaka 9 mimi na posti mtandaoni, lakini watu hawajui huyu anayeposti au anayefanya hii biashara au anayezalisha hizi bidhaa anafananaje. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi najiamini, licha ya kuwa mapokeo yamekuwa mengine, watu wanakuchukulia poa na nini, lakini hiyo hainijalishi. Kikubwa nasonga mbele, brand yangu inakuwa, namshukuru Mungu. Hata nikipeleka bidhaa supermarket nikwambia hii ni bidhaa yangu, inapokelewa. Tena wanajua inatoka. Yaani anakwambia lete weka hapa, anajua hailali, inatoka. Kwa hiyo nashukuru Mungu, brand imekuwa, biashara imekuwa, mtaji upo, kila kitu iko vizuri, nalipa kodi, serikali inanitambua. Na namshukuru Rais wangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutusapoti wajasiriamali. Mikopo ipo. Mjasiriamali akitaka mkopo anapewa. Vifungashio tunapata vizuri sasa hivi tofauti na hapo nyuma. Mjasiriamali sasa hivi vitisho vimepungua. Ile kuja kuja kukukamata kamata haipo. Unaelekezwa tu, mambo yanaenda. Kwa hata kama kuna mjasiriamali amejificha ndani, ajitokeze, aende akatafute haki yake, akapambanie haki yake. Serikali yetu iko positive sana na wajasiriamali, inatupa support sana. Sasa hivi tumewaomba tufungulie masoko ya kimataifa na tunafanya biashara kimataifa sasa hivi, na tunaamini tutaiheshimisha serikali yetu, tutaitangaza Tanzania kwa bidhaa zetu zilizo bora nje hata ya Afrika, bidhaa zetu zitaenda. Naamini hivyo kwa sababu uwezo tunao na support tunayo.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.